Ramadhani imefika, tutende yalo mema, tusimkufuru Allah kwa tamaa za wanadamu. Ramadhani imefika, tutende yalo
Dadoto, we Dadoto,
Abe,
mema, tusimkufuru Allah kwa tamaa za wanadamu.
twende.
ushajiandaa? Nakuja.
Mapuga mwanangu.
Niambie mke wangu.
Vipi kuhusu mzee tuliongea siku ile?
Tumeongea mpaka jana yenyewe mpaka tumelala muda mbaya.
Eh, ndio ufanye haraka sasa.
Mke wangu nampenda Mungu wewe.
Mm.
Sawa, sasa yani hapa kwa upande wangu mimi sina tatizo lolote mke wangu, lakini tatizo hapa nafikiria kuhusiana na mambo ya kifamilia.
Ndiko waelekeze wazazi wako.
Wazazi wangu mimi wote Wakristo tena walokole kabisa.
Ndio waelekeze.
Sawa Zungu. Kwa sababu nakupenda na nilishajitoa kufanya chochote kwa ajili yako na nilikuahidi tangu nakufuatilia. Kwa
Usiponioa kesho narudi kwetu.
Mimi utaniacha nani hapa sasa?
Nibaki peke yangu.
Mimi sitaki kubaki peke yangu. Basi ngoja hapa nataka tufanye uwezekano hapa. Sasa hapa mambo yatakuwa mengi maana ndoa bwana, sherehe inaga udogo.
Sio hata mambo mengi, ni shehe tu na ubani.
Shehe na ubani.
Eh.
Kwa hiyo naenda kumuita shehe, naenda kumuita na ubani.
Watu hawafati mambo ya manani, onana wanafanya tena mambo ya shetani, onana yani tena mwezi mtukufu wa Ramadhani, onana yamejaa matafuku mtaani, kila kukicha vurugu tafalani, mlevi analeta kilo jamani, yani mikelele kila akitoka wabu. Oh, ya Ramadhan, ya Ramadhan Karim, mwezi mtukufu ya Ramadhan, ya
Wewe Doto,
Abe,
Ramadhan,
tabia yako ya kuishia njiani.
ya Ramadhan.
Yaani masomo yako leo itakuwa kazi bure na kuzibua. Si umeelewa?
sawa, nimekuelewa.
Watu wanataka ndoa mwezi mtukufu, wasiendelee tena kufanya maovu. Wanataka ndoa mwezi mtukufu, wasiendelee tena kufanya maovu. Wanataka tena kukaa ndani ya msimamo mwa Mungu, hawataki tena kufanya maovu. Yesu mpendeza Mungu. Watu hawafati harama, yani wanataka tena wafanye ujinga. Anaibu huyo anataka tembea na watoto, mashoga naye wote anakula, ajali mpaka hata kitoga anapita naye shila manaye jau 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 uogo mtaani, shila manaye jau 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 amekuwa zogo mtaani. Ya Ramadhan, ya Ramadhan Karim, ya Ramadhan, ya Ramadhan Karim.
Shehe kanunue na ubani.
Nikajua naenda kumuita shehe, naenda kumuita na ubani, akija hapa tayari ndoa.
Jamani, kageuka mbogo mbogo, anataka ndoa ya mchongo hata ndogo,
Basi sawa. Sawa, hapa cha kufanya hapa mimi nafikiri hapa haina haja sijui ya kujishikashika, kujiuliza uliza nini. Mimi hapa mtu mzima, wewe mtu mzima na familia yenyewe inajua kwa sisi ni watu wazima.
ili mradi atambulike mama, atambulike na wana.
Hapa mimi nikuridhishe mke wangu, lakini nimridhishe na Mwenyezi Mungu pia.
Inauma, inauma sana, anawafanya wenzake kama wanawake.
Mimi hapa ngoja nitoke. Niende kwa yule mzee tulikuwa tunafanya kazi benki ile.
Huyu ni nani bwana na tatizo Sheila
Nikachukua mafao yangu. Alafu leo sijaenda kazini, sijui kama ataelewa.
Fanya uende kesho
Ndoa mama. Usifanye je kwa ndoano sasa. Sawa? Sasa mimi ngoja niende nikafanya haraka haraka. Tufanye mpango wa sherehe. Mashehe ndio unajua mwenyewe. Badilisha ndoa.
Marafiki zako waulizia.
Basi sawa, limeisha. Kwa ngoja nimwagie maji hapa nitoke. Ndoto hilo.
Ramazan, Ramazan Kareem, Ramazan, Ramazan Kareem, Ya Ramazan.
Maisha.
So my song, yeah, yeah, yeah.
Nimekunywa.
Ramazan Kareem, Ramazan, Ramazan Kareem, Ya Ramazan.
Oh, wewe mkunywa muda gani mpaka sasa hivi upo kwenye hali hii? Asubuhi yote.
Ramazan, Ramazan Kareem, Ramazan, Ramazan Kareem, Ya Ramazan. This is my song, yeah, yeah, yeah. Onana, yani tena mwezi mtukufu wa Ramadhani. Onana, yamejaa matafuku mtaani, kila kukicha vurugu tafalani, mlevi analeta kilo jamani, yani mikelele kila akitoka wabu. Oh, ah.
Safi mwanangu, niambie.
Ishi kama kawa.
Kama kawa.
Harakati.
Zile zile.
Jamani mwanangu, mimi nashindwa mwanangu kujisaidia mazingira.
Ona ushaanza kila siku yani. Yaani ni wewe tu. Ingia tu kwanza.
Mazingira ya kawaida mwanangu. Unajua mwanangu harakati yenyewe afu jua limewaka kama hivyo.
Mwezi
Yaani mwanangu hamna hata siku ambaye hata moja ambaye yani tena kusema wa mwanangu hii hapa mwanangu debuni hamna.
wanataka ndoa mwezi mtukufu, usiendelee tena kufanya maovu, wanataka tena
Sana.
Sana.
kukaa na
Uhakika.
Ya.
msimamo,
Naona ile
Ya.
msimamo
ile mzee.
Ile ile mwana.
hawataki tena kufanya
Uhakika.
Uhakika.
Au sio?
Haina.
Sana mzee wangu.
yasiyompendeza Mungu wafati,
Leo vipi mlienda huko?
Tulienda mwanangu.
yani wanataka tena
Mlienda?
Tulienda sema bosi kazingua kaongea sana mwanangu hajatokea.
wafanye ujinga.
Ah, mwanangu wewe. Wewe acha mambo kufanya majanga babu.
Kwa hiyo inakuwaje? Yaani kwa hiyo mwezi wa Ramadhani umeingia, haya mimi kunihudumia. Mwaka jana ulisema hivyo, ila matokeo yake nilikutana nani na mwanamke. Mwaka huu tena unaniambia hivyo hivyo. Yaani mpaka siku 30 ziishe. Mwanamke wako yaani mimi nakaa tu au nihudumie cha nini? Haya.
Shoga yangu, mbona ongea maneno makali?
Yaani wanaume wataweza kaka.
Unafanya nini tena?
Yaani sasa hivi naombea masuala kunihudumia, ananiambia eti si Ramadhani mpaka iishi.
Shoga yangu kaza. Siku 30 kwani nyingi? Hata sio nyingi. Jitahidi tu shoga yangu.
Yaani mpaka siku 30 zote ziishi.
Basi kama sivyo kubali uolewe.
Kuolewa?
Ubadilishe tu dini uwe Muislamu.
Hapana, kubadilisha dini.
Basi kama sivyo jikaze. Mimi mwenyewe namsubiri mume wangu hapo kwenda kujitafuta. Akirudi hapo kuja nikualike. Kati ya leo au kesho hapo nyumbani kuna ndoa.
Umuhumu.
Eh, ndoa yangu naolewa na mume wangu. Kwa hiyo wangu piga vigelegele.
Ah, shoga yangu.
Ama hata mpiga vigelegele.
Ah, mwanangu. Wewe acha tu, jana nimelala saa ngapi mjomba? Saa 9 si saa 10 ile.
Eh,
Ah, mwanangu shemeji yenu kanibana babu. Mwezi mtukufu, sijui adai mwezi mtukufu unaokuja Ramadhani. Anataka afunge kwamba yeye hawezi kupita mwezi bila kufanyaje? Bila kufunga. Na kama unavyojua sisi hatujafunga ndoa baba. Sasa hapa kinachoniumiza kichwa. Unajua mwanangu, mimi kiuhalisia kabisa ni Mkristo kabisa, yani pure kabisa Mkristo.
Ndio.
Nimekulia kwenye Ukristo, baba Mkristo, yani familia yangu yote ya Kristo, hamna Muislamu. Sio, nielewa?
Ndio.
Kwenye kuwapa taarifa sasa. Hapo ndo kipengele. Je, niwape taarifa au nifanye kimya kimya? Na kama nitafanya kimya kimya, wakijua itakuwaje?
Hilo ndo balaa mwanangu.
Itaonekana mimi hapa sio mtu mzuri kabisa, rafiki yangu. Itaonekana mimi nimejitenga na familia. Unajua?
Ndio.
Lakini sasa kwa upande mwingine, damu yangu, ah, mwanangu mchumba nampenda sana. Ni mwanamke yule.
Eh.
Yaani mpaka nilisubutu mpaka kumdanganya yani udini, jina, kwa sababu ya nini? Ili nimpate. Lakini sasa hizi yeye mwenyewe kaisha jua uhalisia wangu wote. Kwa sababu ni mtu ambaye nampenda, kwa hiyo sikutaka kuendelea kumficha. Sasa hizi fresh yani kila kitu. Sasa hapa kinachokuja kuniumiza kichwa kuhusiana na hii swala la ndoa. Na hawezi sheria zao za Kiislamu huwezi kufunga kama hujafunga ndoa.
Eh.
Ana raha, jana nimerudi nimemkuta kama anaumwa mtoto wa kike kapoa vibaya.
Tatizo la mwanangu.
Sema nini mwanangu? Wewe pale cha kufanya lete 60,000 50,000, unamuita shehe wako pale. Ukishamuita shehe wako pale, unakaa naye chini, unamuelekeza pale. Ukishamuelekeza pale, wewe unampa tu hela ya soda hata ya maji ya kushia maji pale nyumbani mwako.
Che.
Shehe. Kutoka pale unaenda zako pale unampa hela yake huyo, wewe unamchukua mmoja wako, unakaa naye nyumbani. Shehe umempa kile kidogo, anatumia kile kile, maisha yanaenda.
Ila mwanangu unavyosema unakuwa upo sahihi kwa sababu maisha ya nani, ndoa za Kiislamu unajua? Mimi nazionaga hata washika huo ukula anafunga.
Eh,
Nani Sefu naye sikafunga ndoa naye.
eh,
Ndoa yake naye ilikuwa na mambo mengi. Mimi nimeshtukia tu Sefu jirani hapa na hapa, lakini nimeshtukia tu kafunga ndoa. Umeona? Kwa yaani mwanangu hapa cha kufanya sasa.
eh,
Mimi nataka niende kwa mzee kule. Si hajawagea langu.
Eh, bado.
hajakujia
Mimi nataka niende kwa mshua kule. Nikitoka kule sasa
Kama wanawake huyu.